Watu wangu ni aje? Karibu kwa YouTube channel yangu mazee, na kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, karibu sana mazee, karibu sana. Welcome, welcome to this good side of life mazee, na kwa wale wengine maregular, eh? Watu wa nguvu mazee, ma subscribers, karibu sana, karibu sana mazee, asanteni sana kwa always coming back mazee, kunisupport na kusikia some good information mazee. So leo nilikuwa nataka niguzilie kitu nimekuwa nikiulizwa sana by the way, na hao watu wanakuja na C1D visa. C1D visa ni visa inapeangwa crewmen. Crewmen ni kina nani? Crewmen ni ati crewmen inakaa kusema crewmen. Crewmen ni unaweza kuja kama uko na seaman's book, ama unakuja na ship. Sawa sawa. Ama pia watu wanakuja na international airlines pia wanaitwa crewmen. So au wote wanawekwa kwa nini moja crewmen. Juu kuna swali imekuwa ikiulizwa sana mazee, na wanaitwa drunken sailors, wamekuwa wakiruka fence kutoka kitambo sana. So mtu anauliza mazee, na nikifika hapa juu, ukifika hapa US kama unakuja, so unakuja na cruise ship, si ndio? Unakuja na cruise ship, uko na C1D visa, watu husema sinaweza nini ni Murife nichubuliu nichubuliu. Na sasa hiyo kitu watu wamekuwa wakiruka ship kutoka kitambo, na vile wamekuwa wakiruka ship kutoka kitambo, US imekuwa ikiunda laws za kuprevent wale watu wanaruka ship kukaa ndani ya US. So kama umeadmitiwa US na C1D visa, mtu wangu, kama wewe ni crewman umeadmitiwa uingie US mtu wangu na C1D, generally walipass law inasema under the Immigration and National Act hauko eligible kwa kitu inaitwa adjustment of status. Hauwezi change status yako kutoka nini upate green card. Huwezi. Hiyo ndio law inasema hivyo, inasema hivyo. Now kuna watu wengi believe hivyo, but pia kuna two exception, kwa sababu US inakuaga na ma exception. So kuna exception to hiyo rule ya kunini ya kuchange ya kuadjust status mtu wangu, lakini ni tricky sana, risky risky sana. Na wacha ni address ka kitu fulani hapo hivyo. Hiyo ni kama umeadmitiwa na C1D visa, hiyo ndio uliingia na customs walikuadmit, uliadmitiwa na C1D visa, sawa. Kama uliruka ship, hiyo ni different. Kama ulikuja na C1D lakini haukukuja kunini, haukukuja kufanya kazi kama crewman, hiyo pia ni different. Na nika exception pia ako nika jua hukuadmitiwa kama C1D. Hiyo kuna vile mazee, kuna vile inaweza kuninia ikuwe rahisi kwako kupata. Lakini mimi mtu akaniuliza mtu wangu, so nikuja na ship, nikuja na hii cruise ship niingie hii US juu wanakuallow kukua on land for 29 days. Kwanza mtu aniulize nikuje nikae ama nikuje ni Murife, nikuje ni Kemboi ama nirudi tu kwa ship niende home. Mi naweza kuambia by the way, tafadhali woi, kama tafadhali rudi, rudi woi, kwa sababu the fact that passport yako umepata visa ya US na ukakuja na ukarudi vizuri, it is working for you. Next time ukitaka kukuja kama visitor, next time ukitaka kuja kama student, itakuwa way much easier wewe kupewa visa kwa sababu usha demonstrate non immigration intent yako kurudi, usha demonstrate wewe unaweza rudi home. So wewe ukimaliza ka contract kako urudi home, utake kurudi hapa kama student, utake kukuja hapa kama visitor, itakuwa easier kwako kurudi. Lakini shida mtu wangu, shida inaingilia hapa. Ukuje na ni watu wengi by the way, sahii najua tayari wako hii US. The first thing disadvantage against kuruka, against kukemboi ukikuja na C1D mtu wangu, ama ukuja pia na C1. C1 ni transit.
C1 tuseme unaenda kitu kama Jamaica. Unaona? C1 unaenda kitu kama Jamaica, lazima upite US ndio ufike huko, ama pengine Canada. Sawa. So ukikuja unaenda kama Jamaica, juu Jamaica hatuhitajiki visa wa Kenya. Yeah? Unapewa hiyo C1, ni transit, utapitia US unini uingie, ndio uingie Jamaica. Na sasa C1D ni hawa crewmen. Shida ya kwanza ni unaharibia watu wengine wale watakuja nyuma yako. The fact that wewe umeruka inamaanisha hiyo cruise ship company juu lazima watalipa fine ya nini ya wewe umekuja ukapotea ukakataa kurudi. So hiyo ni disadvantage tayari ushatengenezea wale watu wanakuja nyuma yako. Kwa sababu ushatuchomea sasa. Umechomea Wakenya wengine. Umeruka ship, umechomea Wakenya. Yaani I think first of all niseme ni selfish. Kwa sababu umesaidika unataka kujininia. The second thing yenye ni acha nikuambie, na hii pengine hakuna mtu anakuambia. It is very difficult. Ni risky sana kufanya hivyo kwa sababu kuna possibility kubwa sana utadeportiwa, mtu wangu. Kuna possibility kubwa unadeportiwa. Sasa umefika hapa na C1D, mtu wangu. Immigration and National Act inasema hauwezi adjust status. So hauwezi tu pata mzungu uoe akumarry, ati umekuja hapa na C1D upate mzungu akuoe, ati ufile upate makaratasi. Hauwezi, kwa sababu nini? Wale watu wote waliruka ship, wale watu wote walimorife wakakemboi na C1D waliharibia watu wengine, mpaka America ika create hiyo law inasema hauwezi adjust. So huwezi pata tu ati msee umarry ufile mapepa upate green card, hauwezi. Hauwezi. Unaweza nini? Unaweza file asylum, mtu wangu. Lakini chances zako ziko kidogo sana. Chances zako ziko kidogo sana kwa sababu mtu wangu sasa not only wewe si kama mtu amekuja tu kuvisit. Wewe una deal na umeingia US illegally. Ni different na kama umeingia US legally na visitor visa alafu ukemboi. Unaona? So uliadmitiwa legally. Lakini kama ulikuja na C1D, mtu wangu, ukakemboi. Ulikuja yani ulikuwa inadmissible kwa sababu nini zinasema hauwezi adjust hata haufai kuwa hapa. So mtu wangu wewe, kuna exceptions unaweza pata, lakini ni tricky na ni risky mbaya. Lazima utafute lawyer, lazima ukuwe na pesa mtu wangu, juu lazima ufailiwe waiver. Unaweza failiwa nini ya asylum, lakini pia process ya asylum ya watu wamekuja na C1D ni different na nini nyingine mtu wangu. Kesi yako inasikizwa kwa ka special nini. Juu ni wewe ni different, wewe ni crewman mtu wangu. So inakuwa risky. Na nirudie, na mimi na saa ingine watu wanasemaga unarudianga, narudia ndo ni risky kukuja na C1D. Wale watu wamekuwa kwa hapa na C1D kama wanaweza kufunguka wakuambie, itabidi sasa. Unaona kuna mtu amekuja na visitor unakemboi, at least huyo mtu wangu akipata mtu akipata nini, akipata mubabas anaweza marry huyo mtu, anaweza tu file asylum, apitie through normal asylum process yake. Unaweza ingia shule, unaweza fanya hivi na hivi na hivi. Ya asylum mtu wangu ndio unaweza file, bora umefile within hiyo one year uliingia US mtu wangu. Lakini shida ni mtu wangu, lazima utafute lawyer, na lawyer anakucost juu uko kwa situation tricky. Kesi yako, possibility yako kunyimwa kupewa iko hivi, possibility yako kunyimwa iko hivi, na kurudishwa na udeportiwe mtu wangu na upigwe ban, usiai rudi Amerika. Badala tu ungefanya kakitu ka maliza contract alafu ukuje tena, maliza contract ukuje tena mtu wangu, badala ukuje hapo ukae. Aki, watu wanateseka na sasa watu watakute juu wewe sasa itabidi Kama utakuja hapa mtu wangu ukae chini ya maji, wewe itakuwa umeamua kukaa chini ya maji for the rest of your life. Watu wengi ndio wanafanya hivyo. Sasa inakuwa sad sana. Juu wewe sasa US hautawahi toka, mapepa hautawahi. Juu sasa lawyer achukue nini ya kufailia kesi yako, kesi yako possibility ya kupata ni ngori. Possibility ya kupata ni ngori. Mtu amekuja hapa na visitor by the way. Na kuna options mingi sana by the way ukikuja na visitor than uingia hapa na C1D mtu wangu. C1D ni ngori. Unakuuliza Buda, niruke ship? Ah, mimi naweza kwambia mtu wangu usiruke yake. Usiruke. Usiruke. Ndio bazee, kuna hiyo nini? Kuna hiyo form inaitwa I-601, inaitwa ni ya waiver. Kuna I-601 yenye inatumikaga ya wale watu wako na nini, wako na denial reasons. Kwanza kuna wale watu wako na denial reasons, kama uko na criminal history, maugonjwa na nini. Kama hukuona hiyo denial reasons ya video yangu, nilienda ufanye na kubreak ya down. Na kubreak ya down hiyo 212. Kama hukuona enda uone hiyo by the way. Juu hiyo ndio hiyo I-601, lazima ufaili hiyo kama uko kwa hiyo category, ndio wakupatie nini, wakupatie visa kutoka nyumbani. Lakini kama uko hapa una file kitu inaitwa I-601A, lakini si wewe peke yako. Sasa hii ni story mtu wangu, hii ni story umechukua lawyer. Hii ni umechukua lawyer mtu wangu anakufanyia. Juu sasa wewe C1D umecomplicate kesi yako mara tao. Mimi nakwambia kama ndugu yako, nakujanga hapa nikwambie ukweli mtu wangu. Na ile kitu, ile ukweli nakwambia, Buda, tafadhali tafadhali tafadhali. Rudi home. Rudi home, afadhali kuja na visitor visa. Rudi home afadhali kuja na visitor visa kuliko uanze kung'ang'ana na C1D. C1D mtu wangu watu wanateseka extra. Extra. Juu umedeniwa, hauwezi change, hauwezi fanya kitu inaitwa adjustment of status mtu wangu. Hauwezi apply shule. Hauwezi apply shule. Hauwezi pata green card, haitakusaidia, lazima utoke nje ya country ndio uprocess hiyo green card. Ama sasa unini hiyo story ya waiver. Upate lawyer kunini story ya waiver. Na waiver kupewa ni ngori. Na sasa hapo sasa hiyo story iko very complicated mtu wangu, inabidi umetafuta lawyer akufanyie hiyo story. Lawyer amesoma, lawyer mzuri, si kila tu lawyer, lawyer ako na experience ya kufanyia na ile pesa mtu wangu utaangusha hapo, utaangusha pesa. Utaangusha pesa. Na ungemaliza tu vizuri ka contract kako, urudi home, uapply visitor visa. Ukuje hapa, uangalie, ukague, utake upewe hiyo multi entry, uende kama unini, kama ni shule unakuja hapo upate uingie, kama ni mubaba umeingia dating site. Hiyo at least ina nini? Hiyo at least hii C1D mtu wangu. Ngoja. The reason na kwamba hivyo ni presently by the way, kuna watu wengi sana wako na hiyo, walikuja na hiyo C1D wanateseka. Wanateseka mtu wangu. Hawajui, hawana otherwise. Hauna options zako ziko very limited. Options zako ziko very limited mtu wangu. Itabidi sasa wewe mazee either Kemboi for life ama uamue kurisk, na ukirisk possibility urudishwe, upigwe ban ya 10 years mtu wangu. Sasa wewe na US isemee kwa heri. Isemee kwa heri. Unaweza file ka waiver, ako ka waiver kanakuanga ka hardship. Lakini mtu wangu ni ngori. Ulo itabidi lawyer wako amecheza kama yeye. Sasa hii ni story ya lawyer. Sasa wewe ukikuja, wewe ukisema mimi ni C1D mtu wangu, wewe cheza na lawyer. Wewe si hizi stories zingine unaweza cheza kiwewe. Unaweza cheza kiwewe, lakini hapa umekuja wewe unacheza na lawyer. Kesi yako ni kucheza na lawyer mtu wangu. Ndakwambia tu hivyo, buda, cheza na lawyer. Cheza na lawyer kwa sababu kesi yako complicated my friend. Complicated. Kuna watu wamekuja lakini mtu wangu mimi siwezi kukurekomendia. Akiwoi. Akiwoi, kwa sababu wewe tayari ushapata visa ya America, ukuje ukae hiyo 29, hiyo 29 days mtu wangu ujibambe ni nini, upigiwe ka stamp kwa passport yako, urudi mtaa, alafu useme by the way kuna vile nilikuwa nimekuja cruise ship hapo nikapata tukadoka hapo Miami.
Bana, na nikapenda sana Miami. So nikasema wacha nikuje niende vacation. Niende hizo beach za Miami. Nilipenda sana. Nilipenda sana. Vile nilikuwa nimekuja kama nini? Nilikuja kama visitor. Nasema wacha ni visit tena nione ni nini Miami imenibamba ama hapo. So at least inakuwa rahisi kwako kwa sababu wewe ni mtu you are traveled na tayari ushawaonyesha. Ushawaonyesha unaweza rudi nyumbani. So my two cents, mtu wangu, mimi nawaambiaga na natakaga kuambia ukweli. Ukweli ndio ukangi ukijua. Tafadhali, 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 na kuomba ndugu, na kuomba dada, usiruke maze, usikemboi na C1D. Utaharibia watu wengine wako nyuma yako for the sake of your brothers maze. Wewe ulipata hiyo kazi ya cruise ship ikakusaidia, lakini usikuwe mgreedy maze, usikuwe mgreedy, usikuwe mgreedy, usikuwe mselfish, utaki kujisaidia, uninie hao wengine. Juu sasa unapataga nyi wote mkikembo hivyo, cruise ship inatoka, inaona, ay, by the way tunaletanga hao wa Kenya, wanakuja wanapotea, tunalipa mafine, wanaharibu kampuni. Unajua sasa we umeandikwa kazi kufanya kwa cruise ship. Alafu uabandon ship in the middle of a nini. Sasa nani kama wewe ulikuwa mazee, ulikuwa na the most important job kwa hiyo ship, alafu umetoka. Umeacha ship na shida. Sasa waanze kuscram, kujaribu kutafuta msee atashikilia. Atashikilia juu umetoka. Wewe umeamua kumurife. Tafadhali woi. Kama mnanisikizanga nisikizeni na hii. Usikue mtu alifika hapa unalia juu ya hiyo story. Sikia nikikwambia mazee. For the sake of our brothers that are coming, wacha tutengeneze jina poa. And for your sake and your peace of mind, mtu wangu, rudi home, kuja na visa ingine. Kuja na visa ingine. Itakuwa easier kwako kukuja. Kwa sababu ile kitu inachanganga watu sana ni story ya travel history. Wewe travel history yako tayari ushapiga tick. Travel history yako ushapiga tick. Alafu umepiga tick kubwa kwa ties kwa sababu umekuja na ukarudi. So wewe ukienda kuapply kitu kama visitor, mtu wangu, amfanani na msee hana any of those. Wewe tayari usha approve. Usha approve hiyo story ya non immigration. Usha approve unaweza enda na urudi. Kaa hivyo. Bana. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Na hopefully itasaidia mtu. Otherwise watu wangu ni aje? Si ni hivyo? Mpaka next time maze, alafu maze piga like, piga like maze, piga like. Very crucial information. Piga like, share hii na mtu unajua anataka kumurife saa hii na hao watu mtu unajua ako na cruise ship. Share hii information. Very important maze. Ni important. Important maze, important. Nilikuwa nimemention kanini kidogo nikasema hapo kama uliruka ship haukuadmitiwa yani legally kama C1D ama ulikuja na e-transit, inaweza nini? Inaweza. Lakini pia hizi vitu ni ngori mtu wangu. Hizi vitu ni ngori. Si utumie tu jininia tu, enda tu hivyo na urudi. Enda tu hivyo tu na urudi mtu wangu. Usicomplicate vitu. Usicomplicate vitu. Ama si ni hivyo watu wangu? Ndio hiyo information. Mpaka next time mazee, keep coming back. Kama huja subscribe mazee, piga hiyo subscribe mazee. Piga subscribe, piga subscribe. Niachie like, niachie comment mazee. Bana, kama nafanya kazi poa, niambie nafanya kazi poa. Alafu mazee finya hiyo notification bell, itakunotify kila time nina upload video. Wadau, si ni hivyo? Until next time, ni hivyo na Kamenyuria. Fiti man, fiti man.